Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Vipi ndugu zanguni? Nafikiri tumemaliza kipindi Ndoa Zetu na mmepata faida kubwa sana. Kwa sasa tunaanza kipindi kipya kinachoitwa Maisha Yetu. Na Maisha Yetu mtapata mafunzo rasmi tena mazuri kabisa, sababu maisha yetu yana mambo mengi sana. Lakini leo tunataka kuzungumzia rafiki mnafiki. Leo ni siku ya rafiki mnafiki katika maisha yetu. Ujue rafiki gani ambao unapaswa kuambatana nao na ambao huwezi kuambatana nao. Basi nataka nikupe vigezo vya rafiki mbaya ili usiambatane naye kabisa, huyo anakuwa hakufai. Jambo la kwanza, rafiki ambaye anapenda kukukata nguvu katika mambo yako. Ukitaka kufanya kitu chochote cha maendeleo, mfano business, mfano unataka kuolewa, umepata mchumba, muda hujafika bana, achana na hivyo, utaolewa tu. Au unataka kufanya business, bana wewe ukisubu tu kuweka pesa zako kuwekeza hapo, utaharibikiwa na utaomba, hautakuwa na lolote ile. Yaani ni mtu mwenyewe kukukata nguvu katika mafanikio ambayo wewe unataka kuyafikia. Hange na huyo rafiki si mwema kabisa. Rafiki ni ule wa kukupa nguvu, kukuonesha kama utaweza, kukupa positive sense, kukuonesha kama wewe utaweza hayo unayofanya ndio utafika kwenye malengo. Ila rafiki mwenye kukata nguvu hange naye. Huyo ni rafiki wa kwanza ambaye ni mnafiki, muongo, muovu, ambaye hakupendei maendeleo. Rafiki wa pili ni yule ambaye asiyekuwa na siri na wewe. Umemwamini, umempenda, ukamwambia siri zako, ukamwambia hivi vile vile, lakini baada ya hapo anaenda nyuma mgongo wako, anasema zile vile ambavyo ulimwambia pia vile vile, na anaongeza vya uzushi ili mradi wewe uonekane mbaya. Alafu akija kwako, tabasamu. Anatabasamu kukuonesha kama yeye anafaa na kuonesha kama yeye ni mtu wa karibu yako, lakini nyuma mgongo anakutafuna na kumeza, anakumaliza. Na kusema ugundue hilo inakuwa ni ligumu. Sababu gani? Ulimwamini kama rafiki na kufikiria kwamba hawezi kufanya mambo mabaya kama hayo. Huyo ni rafiki mnafiki, epukana naye kabisa, hakufai. Rafiki wa tatu ni yule ambaye hataki mshirikiane katika mambo ya khairi. Ikiwa ni mambo ya kuhusu Mwenyezi Mungu, twende kikao rafiki yangu, aidha nimuulize mambo ya ibada, haya anakutoa kwa hiyo site. Wewe utajizeesha bwana, umekaa unavaa majilbabi sijui nini. Tuko 2023, wewe utaonekana mzee, tufanye hivi, twende kwenye music. Achana na mambo ya kikao, ni upuuzi nini. Akakutoa katika njia ya Mwenyezi Mungu, akakupeleka katika njia ambayo sio Mwenyezi Mungu. Huyo rafiki yangu hafai. Huyo atakupeleka katika moto wa Jahannam. Huyo atakuumiza, huyo si rafiki mwema. Rafiki mwema ni ule ambaye mnaongozana katika mambo ya kheri, mnapendana kwa ajili ya Allah, na yale mabaya mnakatazana. Number 4, rafiki namba 4 ambaye ni muovu kabisa, hakufai, hataka wewe uwekeze. Ukitaka kuweka anakwambia, wana twende tukaspendi bwana, twende tutoke out tufanye hivi. Yaani anakuonesha tu vitu vya kuharibu pesa. Hakuonesha hata kitu kimoja cha kusema ukiwekeza hapo unaweza kuwa na mafanikio kesho, unaweza ukapata hivi wala vile. Yeye hakuoneshi. Yeye anakuonesha tu tule tumalize, maisha ndo haya. Maisha yetu ni mafupi, lazima tufurahi. Hakuoneshi kama kuwekeza ndio mafanikio ya mwanadamu. Kesho unaweza kuhitaji hiki, kesho unaweza kuumwa, usikose kile cha kusaidia. Yeye anakuonesha tu kuharibu. Huyo rafiki hakufai kabisa. Ni rafiki ambaye si mwema kwako. Rafiki namba 5, namba 5, ambaye atakuona uko na mpenzi wako, labda mchumba ama mume, akamtamani mume wako ama akamtamani mchumba wako. Huyo sio rafiki, rafiki yangu, huyo anaitwa shoga, ni nyoka. Huyo ni nyoka, tena nyoka mweusi. Wanaume wamejaa, lakini atatamani tu rafiki yake ili apituane naye, ili aweze kukusaliti kimahusiano. Sababu gani? Amesikia roho inamuuma kwa sababu ya furaha unayoipata, kwa sababu ya penzi lako linalonawiri, anataka ingie kwenye ndoa yako aharibu, ama katika uchumba wako aharibu. Kwa hiyo si kila rafiki anafaa kumpa siri zake, na sio kila rafiki ni mwema kwako. Kuna wengine warafiki ni wanafiki. Usithubutu kufanya jambo kama hilo. Rafiki namba 6 ni yule ambao labda umeshaolewa kwenye ndoa yako, lakini anataka kujifanya busy sana na mume wako. Yaani anamfanya mume wako awe rafiki yake. Kuna sometime hata chumbani yeye anataka ingie mpige story nini. Huyo ni rafiki ambaye hafai. Rafiki mwema anakuwa na aibu angalau. Akiona mume mwenzake anakuwa na aibu, hata kuingia chumbani kwako anasikia aibu. Urafiki ukivuka mipaka pia haufai. Kwa hiyo jiepushe na urafiki ambaye kesho atakuja kukuletea madhara. Rafiki namba 6 au 7, sikumbuki, lakini nafikiri ni 6. Sasa huyu Ni ule ambaye anakuletea maneno ya uongo kila siku, kusema wenzake kila siku anataka kuletea fulani ni hivi, Salima ni hivi, Khadija ni hivi, Rukaya ni hivi, huyu ni hivi. Huyo sio rafiki mwema, rafiki yangu, kwa sababu huyo anataka kesho akuchonganishe na watu. Na ukitembea na mkosefu wa adabu, na wewe utaonekana mkosefu wa adabu. Ukitembea na mcha Mungu utaonekana mcha Mungu. Ni wewe kuchagua rafiki mwema, sababu huyo akija kusutwa maneno yake itaonekana ni rafiki wa fulani, bi maana mmesema wote, na wewe utaonekana haufai. Kwa hiyo kuwa makini na marafiki wa siku hizi. Warafiki wengi ni nyoka. Tafuta rafiki anayefaa, rafiki ambaye mtaongozana katika mambo ya kheri, rafiki ambaye atakuonea huruma wakati wa matatizo, rafiki ambaye atakuongoza katika maisha yako ili upate mafanikio. Mafanikio yako ndiye mafanikio yake. Hapana rafiki wachawi, anakuchekea huku anaenda kukuroga, anakuchekea huku anaenda kukusema vibaya, anakuchekea huku nyuma mgongo wako anafanya mambo ya ajabu. Rafiki kama huyo hafai. Kwa hiyo leo katika kipindi Maisha Yetu nimetaka kuzungumzia rafiki ambayo hafai, muovu kabisa. Tungoje next Friday tuzungumzie kingine kipindi kizuri ambacho kinakuja kuhusu maisha yetu. Masalamu.
Mtaratibu, si mwingi wa kuongea, muangalifu kwa kweli.